Mkoani Mwanza wakilalamikia kupanda kwa vifaa vya shule. Serikali mkoani humo imesema itawachukulia hatua wazazi na wanafunzi waliofaulu watakaoshindwa kuwapeleka shuleni. Innocent Alois na maelezo zaidi.
Ni mwishoni mwa mwaka baada ya kuvuka kipindi cha sikukuu za Krismas na mwaka mpya. Kinachofuata ni wanafunzi na wazazi kujiandaa na mwaka mpya wa masomo 2016.
Najiandaa, naandaa watoto, naandalia watoto mabegi, naandalia viatu, soksi ili watoto warudi shule.
Licha ya wazazi na walezi kufurahia kufutwa kwa ada na michango mashuleni, changamoto katika kipindi hiki ni kupanda kwa bei za vifaa vya masomo.
Hazishiki kabisa. Sasa hivi uniform unainua shati moja shilingi 15,000, wakati tulikuwa tununua shilingi 6,000, 7,000. Madaftari tulikuwa tununua daftari shilingi 500, sasa hivi unauza shilingi 1,000, 2,000, 3,000, 5,000. Sasa hii haieleweki, yani labda serikali iangalie tena upande huu.
Mwanza ni mkoa wa tatu kwa ufaulu katika matokeo ya darasa la saba kitaifa kwa wastani wa ufaulu wa asilimia 82.14, ambapo mkuu wa mkoa Magesa Mulongo anaamua kukutana na wakuu wa wilaya na baadhi ya watendaji ili kuwakumbusha namna kusimamia maelekezo ya serikali ya kufutwa kwa ada na michango sanjari na kuhakikisha wanafunzi waliofaulu wanajiunga na masomo.
Sisi wote waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, tuanze sasa kujua watoto hawa wako wapi. Na mnajua vizuri kwamba tumekuwa tukifanya vizuri, lakini inapokwenda katika hatua za watoto hao kuingia shule, ukiangalia watoto watoro kwa miaka kadhaa iliyopita liko tatizo, na tatizo kubwa ni kutojipanga. Walimu wanapata tabu sana pale ambapo wamewafundisha watoto wamefaulu, afu baadaye wanaona mtaani wanacheza pool.
Lakini pia anawageukia wazazi na walezi wasiozingatia suala la elimu kwa watoto.
Na nitoe rai kwa wazazi kwamba tutakuwa wakali sana, kwa sababu tumefanya haya ya watoto kufaulu, sasa twende kwenye yale kuhakikisha kwamba watoto wanaingia wapi? Wanaingia shuleni.
Baadhi ya wakuu wa wilaya waliohudhuria mkutano huo, licha kubainisha changamoto zinazochangia utoro kwa wanafunzi, wanaeleza mikakati yao katika kufanikisha malengo ya serikali.
Kati ya vichocheo vikubwa vya utoro shuleni ni pamoja na mazingira yetu tulionayo, kwa mfano upungufu wa vyoo mashuleni.
Tumeweka nguvu watendaji wa kata na wakuu wa shule kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wanaripoti shuleni, na tutafuatilia kwa karibu kuona kwamba wanafunzi wote wanaripoti shuleni.
Wakati serikali ikijipanga kuhakikisha wanafunzi waliofaulu wanajiunga na kidato cha kwanza, wazazi wanaosomesha watoto kwenye shule binafsi bado wapo njia panda kuhusu ahadi ya serikali ya kutoa ada elekezi kwa wamiliki wa shule hizo. Innocent Alois, Azam News.